Eh bana, habari yako wewe? Bila shaka ni shabiki wa Jangwani.
Safi, na kwaje brother? Yep.
Ah, leo ulikuja kumsapoti mtani au ulikuja kumzomea?
Alikuja kumzomea mtani, of course.
Eh, kwa nini?
Kwa sababu mtani wangu lazima aje kumzomea. Mtibwa tumpe support kidogo, mashabiki zake si unajua wapo da, mashabiki zake wanabaki mkoani wengi. Kwa hiyo tukuja kwa support kidogo ndugu zetu wa Mtibwa.
Ah, okay, sawa. Kwa dakika 90 ambazo umezishuhudia na aina ya mpira ambao umechezwa, unahisi kwamba sasa wewe pale juu ushaanza kupata shaka kwamba sasa huyu anakuja?
Hata kama Simba sicheze mpira huu, mishaka ipo kwa sababu Simba ni timu kubwa, sio timu ya kubeza. Of course ndio timu ambayo inatutia kidogo pressure kwa sababu Simba tunafanana wachezaji viwango vyake na nini, ndio maana tukiwa juu lazima tuwe na pressure, timu ikiwa inafuatilia. Ndio hivyo, yeah.
Una neno gani la kumwambia mtani wako?
Mtani ajipange, tuendelee kupambana hivi hivi kwa sababu tutafika, tutapambana, tutafika mwisho. Mwisho picha tutaonekana bingwa nani.
Ah, asante sana.
Asante sana brother.
Ya, kabla sijaja kwa nyumba Yanga, hem tumalizane na bro hapa, alikuwa kwenye ruti zake. Eh bana, habari yako ndugu yangu?
Safi vipi ndugu?
Kama kawaida.
Safi.
Ah, Yanga wewe.
Eh, mimi Yanga.
Leo ulikuja kumzomea mtani, tulikuja kumsupport?
Ah, mimi nikuja kuangalia football.
Wewe ni shabiki wa mpira.
Eh, mimi ni shabiki wa mpira.
Ah, okay, kwa dakika zote 90 ambazo umezishuhudia, umeona mtani wako alikuwa bora maeneo yapi hasa?
Ya, kwanza ni shukuru Mwenyezi Mungu mechi imeisha salama kwa sababu Mtibwa amecheza vizuri, Simba amecheza vizuri, lakini ni maamuzi ya referee ndio yameharibu mpira.
Kwa maana ipi?
Mwamuzi anataka kujiongeza yeye mwenyewe kwamba ule mchezaji ashapewa kadi ya njano, kwamba kweli alicheza faulu lakini sio ya kumpa umeme moja kwa moja kwa sababu tayari walishakuwa na kadi nyekundu nyingine. Alafu kingine, mchezaji gani aliyepewa kadi nyekundu? Maanake ni mchezaji wa zamani wa Mgunda. Kwa hiyo kwa sisi watu wa football tunajua hii ni bahasha imetumika. Huwezi ukawafunga Mtibwa, huwezi kuwafunga Mtibwa walioimarika msimu huu hivi, kutoka kuna bahasha imetumika. Lakini niwaambie tu Simba au niwaambie tu viongozi wa Simba pamoja na benchi lao la ufundi, tucheze, hii ndio ligi yetu. Wasije wakawa wanalalamika upande wao na upande wao pia waanze kufanyaje kulalamika. Tu balance story.
Kwa mpira ulioona leo unaona kabisa kwamba sasa pale juu anakuja mtu au bado kuna namna namna?
Kwa upande wetu sisi tunajua wananchi au Yanga Afrika hatunaga jambo dogo. Hichi alichokifanya Simba tunaweza kukifanya mara mbili yao kwa sababu jambo la kwanza ni haina ya kikosi chetu. Sisi hata wachezaji wanaokaa benchi ukiwaingiza kwenye kikosi cha Simba wana shine na wanakuwa wachezaji bora. Kwa sababu gani? Kwa mfano leo kama leo nisemee tu kwamba John Bocco kwa upande wa Yanga Afrika hawezi kukaa kikosi cha kwanza wala cha pili. Huyu atakuwa mwokota mipira. Umeelewa?
Eh, asante sana ndugu yangu.
Asante.